Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ipo Albadiri, tutawanunua mbuzi 7 weusi, tutawanunua kondoo 19, tutafanya kisomo cha kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu wanaofanya ushoga, wanaowatetea mashoga, wanaowakingia kifua mashoga, wenye viashirio vya kuwa mashoga, wakina baba wanakuwa wanajifananisha wakina mama, wakina baba Levo, wakina Mwijaku hawa na wengi wengineo. Kunijalia wala alhamdulillah. Nitoe nafasi hii kuwashukuru kwanza waandishi wa habari kuachia kwenu kuja huku nje ya mji wa Dar es Salaam. Hii ni sio Dar es Salaam, hii ni pwani, ni pwani, mkoa wa wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani hii. Kwa hiyo tuko nje ya Dar es Salaam. Nimekubali kuachia kwenu mkaniitika, ndugu waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na haya maombi ambayo tumefanya hapa, ambayo ilikuwa sio iftari tu, ambayo ni iftari ambayo ilikuwa imebeba vitu viwili mpaka vitatu. Jambo la kwanza kuwarehemu, yani kuwafanzia kisomo ndugu zetu waliotangulia mbele zake. Lakini jambo la pili kuliombea taifa letu amani. Amani, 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 ambao kila siku hapa lazima tulifanye dua hilo la kuliombea taifa letu amani tunapokutana na watu wa dua. Lakini sekta ya pili, dua ya kumwombea mama yetu Samia Hassan Suluhu, ni mama yetu ambaye anahitajika sana wa Tanzania, tumuombee sana, kwa sababu mambo anayoyafanya hata miaka ijayo huko tunataraji mabadiliko yatakuwa zaidi ya haya. Mama yetu anayafanya mengi makubwa sana, ana haki ya kusifiwa, na sisi wasemaji tuna haki ya kuyasema haya mazuri anayotufanyia mama yetu, rais wetu, kipenzi chetu, kipenzi cha Watanzania toka ameingia katika madaraka, katika cheo hiki, wallahi mabadiliko ni mengi sana, hayasemeki. Wenye macho hawaambiwi tizama, yani wenye macho hawaambiwi tizama. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama yetu Samia anaupiga mwingi sana, anayafanya mengi sana. Lakini nifunge kwa kusema, ndugu zangu, katika taifa letu limeingiwa janga la ushoga, janga la ushoga. Mashoga, mashoga popote mlipo, hii sauti yangu muisikie. Wale wanaojihusisha na vitendo vya kikatili, ushoga, wakina mama ambao wako tayari kuingiliana wanawake kwa wakina wanawake na wakina baba kwa wakina baba, nitoe fursa hii, nitoe wito huu, nitoe nasaha hizi, nitoe tambii hii. Jamani, wanaofanya vitendo hivi haraka wafanye, kwani wakifanya hivi wanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Na niwapongeze wale wote wanaosema, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, viongozi wa dini, watu wanaolisemea ili swala la mashoga, mimi nakuombeni muendelee kulisema, kwa sababu ghalka na adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija, aliyekuwemo na asiyekuwemo tutahusika. Kwa hiyo tusichoke, tuendelee kusema, kila mmoja aliseme hili. Na mimi ninasema ushoga kama ukiendelea, nitaliomba taifa letu, nitawafuata uongozi nipate fursa ya kufanya kisomo cha Albadiri. Ipo Albadiri, tutawanunua mbuzi 7 weusi, tutawanunua kondoo 19, tutafanya kisomo cha kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu wanaofanya ushoga, wanaowatetea mashoga, wanaowakingia kifua mashoga, wenye viashirio vya kuwa mashoga, wakina baba wanakuwa wanajifananisha wakina mama, wakina baba Levo, wakina Mwijaku hawa na wengi wengineo, wakina Diamond hawa. Hawezekani wewe mtoto wa kiume ukatoboa pua, hawezekani mtoto wa kiume ukavaa eleni, hawezekani mtoto wa kiume ukasokota nywele. Na hao malasi wote ni mashoga. Mwanaume kimila yetu na desturi yetu tumefunzwa mwanaume hasuki nywele. Kwa hiyo mashoga popote mlipo, mkimaindi poa na cha kunifanya hamna, na hili nalisema. Kwa hiyo nadhani hata kabla ya kuisha, baada ya kuisha Ramadhani, nitakaa nitatangaza siku ya kufanya albadiri kwa ajili ya mashoga. Kwa mashoga, albadiri yenu inakuja, tutanunua kondoo 7 hapa kwenda kuwapiga vitu vyetu. Na hii dua ya albadiri haitomkwepesha shoga. Madamu nyie mmeamua kuwa mashoga, basi tutamwambia Mwenyezi Mungu awape la kuwapa.